Itoke tamko kutoka ofisi ya waziri mkuu ili wajue kwamba ile gharama imeshuka na ili waweze kuendelea kufunga na kulipia. Ya pili, ajira ya kanuni. Zimeonekana kuna kanuni zimekuwa mwiba. Tumeazimia tutumie njia tatu. Ya kwanza, tuandike barua kwa mamlaka. Ya pili, tutumie njia za kisiasa. Yakishinda yote, kwa kuwa kuzitekeleza hizi kanuni ni ngumu, basi huduma isimame, kwa sababu kanuni huwezi kumwambia mmiliki akatagi mzigo kule. Bado hili tunaendelea kulifuatia. Ya mwisho, electronic ticket. Swala hili limechukua mvutano mrefu, mlikuwepo, lakini kimsingi tumepata venda watano na hawa ndio tunataka watuhudumie. Kinachoendelea Jumatatu ni kujadili bei. Tukitoka hapo sasa wanasambaa mikoani kwenda kufundisha. Hatuhitaji, nasema hatuhitaji kuletewa mtu. Sisi ni taasisi huru ambayo inaheshimika, tuna mamlaka yetu. Kwa hiyo sisi tumeshapata venda wetu tayari watano kwa kila kanda. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine atapata watu wake wengine, aendelee na hao. Na sisi tumesema sisi tunataka kuunganishwa na TRA ili kupunguza gharama. Tusiunganishwe kwa mtu mwingine akatuchaji, na kama mlivyosikia machaji ya asilimia ni kwamba watu wamekwenda mpaka asilimia 0.7, lakini bado kuna room kidogo ya kutaka wapunguze kidogo ili tuweze kuanza mkataba. Tulikubaliana na wale mavenda kwamba siku 45 kila kitu kitakuwa tayari. Posi zitakuwa zimeingia nchini, mafunzo yatakuwa yamekamilika, na mmesikia hata bei ya posi. Naomba hilo liandikwe vizuri. Posi ni 250,000. Lakini pia kuna kukopeshwa posi ulipe kidogo kidogo, kuna kukodisha na kununua 250,000. Ili nchi isikie kwamba tumeshatoka hatua moja tunakwenda hatua ya pili. Tusingetaka tusikie kwamba tunasukumwa, tunalazimishwa. Hatua tuliofikia sisi ni nzuri, hatuhitaji tena tulumbane na serikali. Jumatatu tunafanya negotiation ya mwisho, then tunaingia kwenye mikataba yetu na kuendelea na kazi. LATRA ni mdhibiti, lakini ukienda kwenye kanuni zao hakuna mahali ananibana kwamba mimi lazima nifanye kazi na mtu fulani. Mimi niko huru, wamiliki tuko huru kuchagua wenye mfumo. Tunayo barua ya TRA inayotutaka tupeleke watu wa mfumo. Sasa huyo atakayetukatalia tena kwamba sisi lazima tuingie huku alikotangaza, hao wengine waliobaki nje ambao sio wanachama wetu wana uhuru wa kujiunga kokote, lakini sisi tayari tumeshapata mfumo wetu, hatuhitaji kujiunga na mtu mwingine yeyote. Hili swala litaingia kwenye mkataba, na ndio maana kuna security. Ukitazama zile tenda kuna kitu kinachoitwa security. Hatutakubali mtu atuendeshe kwenye mfumo kwanza kama hana hela za kutosha. Lazima awe na pesa za kutosha ili atuhudumie, ili akipoteza pesa zetu kwenye mkataba itaingia, akipoteza pesa zetu kwenye pale kuna mahali pa kukamata. Lakini huyo anayetangazwa na LATRA sisi tunajua ana security gani, atatusaidiaje? Tumeamua hivyo ili huduma iwe rahisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hili mlisikie vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu tulipotoka pale Dodoma alisema TRA kakae na Taboa. Tumekaa sasa mwezi wa 6 mpaka sasa ni mwezi wa 3. Hakuna kilichoendelea. Matokeo yake tunalaumiwa sisi kwamba hatutaki kutumia electronic ticket. Sasa serikali ijue kwamba sasa sisi tuko mbele kwa mbele kwenye mtandao wa electronic ticket. Na tulipofikia hapo hatutaki mtu tena mwingine atuvuruge. Mazungumzo haya anayosema Mheshimiwa Rais anayasikia, Waziri wa Fedha anayasikia, Waziri wa Uchukuzi anasikia. Maana kwa kweli watu wake ndio wanatumisha mara nyingi. Mimi ukiniuliza nilikuwa nasema hivi, wizara, baadhi ya watu wadhibiti wetu wa uchukuzi, ina maana walikuwa na mtu wao walikuwa wanamwandaa ili awe tayari atuhudumie. Lakini na sisi ili tuligundua mapema, ndio maana na sisi tumetafuta wa kwetu wa bei rahisi ili waweze kutuhudumia. Hili ni swala la msingi sana. Sisi tulikubaliana na venda wetu kwamba tukishamaliza kama tulivyomaliza kwenye mkutano mkuu, tukamaliza hiyo negotiation ya kesho, within 7 days watu wanaanza kazi, wanajipanga mambo ya kutrain, kufundisha. Na sisi tumesema watakwenda mpaka wilayani, na mimi siamini hao wanaotafuta watakwenda mpaka wilayani. Sisi tunasema mikoa yote kutakuwa na watu wanaofundisha.
Ili kila mtu aelewe, sio hao tu, mpaka ndani ya mabasi kutakuwa na watu wanafundisha na kuambia wamiliki na matangazo, ili watu waweze kukata tiketi kwa njia ya elektroniki. Mmeona tumevutana muda mrefu, lakini tumetoka na jibu moja.